Sema mara hii tutamwaga damu Maalim Seif, ndio tunaona. Mheshimiwa Mbowe hapa alisema kuhusiana na vurugu. Mimi nauliza, nani anayesababisha vurugu? Source nani? Maana yake katika hayo mambo yenu mnayoyafanya, source wa hizi vurugu ni nyinyi. Mbona wewe hujapigwa umekaa huku? Hawa polisi hawana akili? Mheshimiwa, nataka nizungumzie haki ya kuandamana katika sheria. Ukiangalia katika katiba hii ambayo wenzangu wanasema, Mheshimiwa mwenzangu wa Kigoma msomi wa sheria kama mimi, lakini yeye alikimbia pale law school. Pole sana. Bill of Rights ambayo wewe umesoma katika common law. Mheshimiwa Lissu, mimi na wewe tumesoma sheria. Ninachotaka kusema,
Naomba isogeze pembeni kidogo maiki. Maiki yako ipo karibu na mdomo, kwa hiyo ina.
Bill of Rights, haki za binadamu. Nashukuru. Haki za binadamu ni kweli, haki ya kuandamana ipo, imezungumzwa katika katiba hii, lakini ukija kipengele namba 30 hakuna haki isiyokuwa na limitation. Na ndio maana ukisema hapa ipo hapa mipaka kwa haki na uhuru na hifadhi kwa haki na wajibu. Kipengele namba 30 sub article 1, haki na uhuru wa binadamu inasema, ambavyo misingi yake imeorodheshwa katika katiba hii havitatumiwa na mtu mmoja kwa maana ambayo itasababisha kuingiliwa kati au kukatizwa kwa haki na uhuru wa watu wengine au maslahi ya umma. Sub article 2 inaendelea. Mheshimiwa, kuna mengi hapa ambayo inampa mamlaka huyo askari polisi kuweza kuondoa hayo maandamano. Mheshimiwa Spika, hakuna haki isiyokuwa na limitation, isiyokuwa na mipaka. Ni kweli umepewa haki ya kuandamana, lakini kuna sheria tena inasema hapo, kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Polisi wameshaangalia kuna national interest na mambo mengine ambayo walioangalia wao, ndio maana wakasema watu hawa wasiandamane kwa sasa. Kosa liko wapi? Mheshimiwa, bahati nzuri unapotaja mambo ya askari haya, mimi nimetokea ndani ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Polisi hawa wenzetu, Mheshimiwa Rajabu, tuheshimiane. Polisi hawa wenzetu hawa wao, we utasema sawa, kuna kitu kinaitwa crowd dispersal katika jeshi, kusambaratisha makundi. Polisi wanaambiwa watumie reasonable force. Mheshimiwa Spika, hata mahakama leo haijaweka ile determination ipi tunaweza ukasema hii ni reasonable force. Polisi wamepewa mamlaka ya kutumia reasonable force under some circumstances. Sisi wanajeshi hatukuambiwa tutumie reasonable force, na haambiwi polisi asiende na silaha. Sasa niwaambie ndugu zangu, polisi wanachotumia, na ukiangalia katika mazingira yale walichotumia ni reasonable force. Kama wewe Mheshimiwa Mnyaa unaona wewe kwako ni nguvu ya ziada, pole sana. Hii nakupa pole sana. Mimi niwaombe sana wenzangu wa vyama vya siasa, hebu nawaomba sana Mheshimiwa Lissu na wenzako, usisome kipengele kimoja ukajiona ndio umekamilisha. Hebu soma vipengele vyote katika sheria hii. Mkosamali mwenzangu, hebu usiangalie kipengele kimoja ukajiona perfect. Soma vipengele vyote vya sheria. Niwaombe sana wanasiasa wenzangu, tusitumie nafasi zetu hizi tukawaulisha watu kwa maslahi yetu binafsi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niwaambie sana wenzangu hawa kwamba hii haki ya kuandamana hii tusiitumie vibaya tukawalaumu polisi. Niwaombe sana na niwaombe sana vijana wenzangu, tusikubali kutumiwa na wanasiasa hawa. Wameshachoka, wameshachoka hawa, Tafutie madaraka kwa kupitia miili yetu. Mheshimiwa Spika, niombe sana kwamba sisi bunge hapa ndio tuseme waziri mkuu ajiuzuru eti kwa mambo anayoyafanya mheshimiwa nani huyo aliye mnasema aliyepigwa sijui. Mimi nasema kaguswa tu. Lipumba. Kaguswa tu, hajapigwa yule. Hivi angepigwa yule angetembea yule? Hajapigwa yule. Eti ajiuzulu mheshimiwa waziri kwa sababu eti kaguswa mheshimiwa Lipumba. Hajaguswa yule, na usimfananishe mheshimiwa Lipumba na Kikwete. Hawafanani. Hawafanani kabisa. Ile ni SACCOS, sio chama, ni SACCOS. Hivyo unataka kuniambia CUF chama? SACCOS.
Mheshimiwa, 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 Mheshimiwa na
Esther, acha kelele.
Mheshimiwa Sadifa, naomba uondoe maneno ya mwisho. Uondoe.
Sijakusikia Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Naomba mnyamaze. Naomba msiendelee kuvunja sheria. Mimi nimesimama, nyinyi mnasimama. Nasema Mheshimiwa Sadifa, maneno yako ya mwisho yaondoe.
Asante Mheshimiwa, naomba neno fashisti waliondoe. Ndio nitaondoa kauli yangu. Sisi sio mafashisti.
Mtoto si riziki yule.
Naomba na umeshaondoa
Mheshimiwa Spika,
naomba
wabunge humu ndani hawa wanafanya vurugu, huko nje inakuwaje?
chini. Naomba ukae chini. Mheshimiwa Sadifa, maneno yale ya mwisho uyaondoe.
Mheshimiwa Spika, na kuheshimu sana, waondoe neno fashisti, nitaondoa neno langu. Sie sio mafashisti.
Naomba mkae.
Mheshimiwa Spika, nimekubali, naondoa hilo neno.
Naomba na wewe ukae. Haya. Mheshimiwa Lusinde. Mheshimiwa Lusinde.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Mheshimiwa Lusinde.